Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Basi kama kawaida huwa naleteni masomo na elimu nzuri sana au vipindi kupitia chaneli yangu hii hapa. Leo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wote mnaofuatilia chaneli yangu, basi subscribe hapo uweze kupata masomo ya kwanza yanapokuwa kipindi yametoka. Leo mbele yetu utaona nimeleteni karanga. Karanga zinatumika katika masuala mbalimbali, na mimi nimependa nikuletea katika elimu ya tiba. Basi ujue karanga ni dawa. Kama ulikuwa unaona unajua ni vitu vya kawaida, basi ujue kwamba ni elimu ambayo nimekuletea nzuri kuweze kukusaidia. Karanga unaweza ukazitumia pamoja. Nikisema pamoja namaanisha ukiziunganisha pamoja baina ya karanga na pilipili manga, ni vitu vizuri sana kwenye masuala ya biashara. Kinachotakiwa kufanya kama ni mfanyabiashara, una duka lako, una ukumbi wako, una sehemu yako unafanyia, basi chukua karanga zako mwaga katika zile sehemu, na pilipili ukiwa umezichanganya pamoja, mwaga katika lile eneo lako, lakini iwe wakati wa jioni. Ina maana wakati wataka kufunga, basi utamwaga, utaziacha zitalala. Lakini kipindi unamwaga, basi unanuia kwa maombi yako na kwa maneno yako unavyotaka kazi yako iende, watu waje, watu wafurike, watu wajae, basi uweze kufunguka masuala yako, basi mwaga, fanya hivyo. Alafu kishamaliza basi utakuwa unafagia ule uchafu unaubeba. Pia ule uchafu unapochukua, basi unaweza ukachanganya pamoja pia avocado kidogo, ukachanganya na maganda ya miwa, ukachanganya na maganda ya ndizi, ukachanganya na matunda, ulezi, mtama, mpunga, mahindi, maharage, vyote hivyo ni mazao, ukazichanganya pamoja. Basi ukishachanganya basi imekamilika. Unaweza ukachoma au ukatwanga, ukafukia kwenye kachupa, ukaweka katika mlango wako kwa manuizi muda wowote, ukaweka ukanuia unavyotaka kazi yako iende, na Mwenyezi Mungu atakusaidia kweli, na utapata wateja katika biashara yako. Hiyo ni kitu kizuri sana nimekufundisha na kitakusaidia. Kama hakijaweza kukusaidia, basi ujue sehemu yako ilishawangiwa, ilishafanywa uchawi, itabidi upate dawa kwanza za kufungua katika sehemu yako ili ule uchawi uweze kutoka. Au mtu alikuwa anafanyia lile eneo, basi likawa limefanywa ubaya au likawa limeletewa dawa mbaya za mikosi za kuua biashara, basi inatakiwa lizinduliwe na dawa maalum za kuzindua, za kuzidi masuala ya uchawi katika biashara. Hiyo imeeleweka vizuri. Pia kitu kingine unaweza ukatumia karanga katika matumizi mengi. Najua kila mmoja wetu anafahamu faida ya karanga na zina faida gani, kila mmoja wetu anajua vizuri, na mimi nimependa nikupe somo hili. Pia unaweza ukajitibu kwa yule mwenye matatizo ya miguu. Ina maana miguu yako inawaka moto, miguu inakusumbua au imevimba, basi inatakiwa kufanya wewe ni kuchukua magamba yale maganda ya karanga. Ina maana kabla haijaparuliwa ikawa karanga kama hizi, basi zile ambazo unaweza ukazipata njiani zile zimepikwa, basi yakawa yamemwaga hata sehemu njiani popote pale, basi beba nenda kachome vizuri yawe unga mweusi, basi utatumia kuwa unaweka katika maji. Kama miguu yako imevimba, tumia kuweka katika maji yaliyolala, basi utakuwa unapitisha katika miguu yako na ukinuia unavyotaka kwamba magonjwa yote yalale, kila kilicho katika mwili wako kibaya kilale, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakusaidia na utarudi katika hali yako vizuri. Pia unaweza ukapika ukawa unajivusha mwisho wake, maana mtoto wako kama ana maupele maupele au vitu vibaya vinakuja mwilini kama upele maupele au zimejaajaa, basi jaribu kumpikia vizuri, unafunika, alafu ule mvuke unaanza kumpiga katika mwili wake, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utamsaidia na hali yake itaenda vizuri. Ninazo elimu nyingi na ninao masuala mengi. Una matatizo, una magonjwa mbalimbali yanakusibu katika mwili wako, au una miaka mingi ushahangaika huku na kule bila kupata dawa au kupata elimu, mtu mwenye ujuzi na masuala kama hayo. Maana mtu atakwambia anajua kitu lakini dawa hana la masuala au malazi ulionao katika mwili wako, ndugu yangu. Basi kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amejalia, maana mimi kipawa hichi nimekipata na nimelisi katika nyumbani na kimefanya miaka mingi, basi madawa mengi najua. Ina maana kwamba elimu hii imejaa katika ndani ya nyumba. Ina maana kila kitu nakifahamu na masuala mengi nayafahamu vizuri, na miko naifahamu vizuri, na dawa nyingi nazifahamu namna gani kuzichuma, kuzitafuta na kufanyia kazi na zikaleta matokeo mazuri. Inawezekana haujapata elimu kubwa sana, lakini kwa elimu niliyopata Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi elimu hii nawapatieni kidogo kidogo ili iweze kuwajengea na iweze kuwafikisha mbali. Ukiona maradhi umezunguka sana, umeteseka tumbo wapi, umemeza dawa nyingi zimeshindikana, za asili umemeza, basi ujue bado kuna tatizo lililopo katika mwili wako. Unaweza ukaja Mwenyezi Mungu akafanya nusura yake na ukapona na ukarudi katika hali yako vizuri. Hicho ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia, basi na mimi nakufunulia kidogo ili uone. Ukiona mambo yamekuwa magumu, umetumia baadhi ya vitu vimeshindikana, basi nione na tujaribu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, unaweza ukarudi katika hali nzuri, maana ndio mwenye uwezo na ndio mwenye nguvu. Basi nimeufundisheni. Ukitaka kunipata katika namba zangu za simu ambazo ni zile zile, namba yangu ni ile ile wakati wote, masaa yote. Sina namba nyingi nyingi, namba ni moja hiyo hiyo, utapiga tu, ambayo inaanzia 07, inakuja 45, inakuja 38, alafu 28. Pia unaweza ukanipata katika namba ya Kenya ambao ni namba ya Safaricom. Pia unaweza ukapigia katika namba 07 au 17 97 98 alafu 06. Hiyo ni namba ya Safaricom. Mtanzania usipige ukiwa Kenya pale utaweka kiunganishi ya kujumlisha 254. Hiyo ni kiunganishi cha Kenya, unaweka hiyo namba basi unaweza ukaipiga. Sio hiyo rasmi, iko hapo chini mtaziona. Pia unaweza ukanipata WhatsApp, ukaandika alama ya kujumlisha 255 745 38 28 90. Ni hizo hizo namba zangu za simu, pia unaweza ukanipatia kwa WhatsApp. Mwenyezi Mungu awabariki wote, muendelee kusubscribe channel yangu na Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi ishara. Nawatakia siku njema na afya nzuri.